Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wametoa wito kwa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuungana kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao.
Utafutane na Mheshimiwa William Samoei Ruto, Wetangula ukiwepo, mkae chini na naibu wa rais, na hii Kenya nataka kuambia utakuwa na mahali ya kukaa.
Musalia, enda ongea na yeye. Usikile watu wanasema huko nje. Ati oh, wewe unaweza kuwa president. Ati Ruto akuje kwako. Swallow your pride.
Kwenye mkutano ulioandaliwa mapema leo katika boma la mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, viongozi hao wakiwemo Didmus Barasa, Malulu Injendi kati ya viongozi wengine wamesema wakati umewadia jamii hiyo kuunda serikali.
Tunataka hao wafuasi waungane pamoja ili tuweze kutengeneza, tuwe na percentage, tuwe na fraction katika ile serikali. Mheshimiwa William Ruto na Musalia Mudavadi watakuja kutengeneza 2022.
Viongozi hao wamesema kuungana kwao kutawahakikishia ushindi mwaka wa 2022.
Kawaida kura huwa na farasi wawili peke yao, na farasi wa kwanza tayari wametengeneza lineup yao. Hiyo ni farasi ya Mheshimiwa Raila Odinga, ametengeneza lineup yake, na kwa lineup yake sijaona sura ya Mluhya kwa hiyo lineup. Farasi ya pili ni ya Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto. Yeye bado hajatengeneza lineup, na hapo ndio kama jamii ya Mulembe tunataka kuongoza nchi hii, kama tunataka kuwa ndani ya serikali.
Lazima tutafute mbinu, lazima tutafute formula ile tutakaa na ndugu zetu wale pia wako na usemi kutoka mahali pengine, ili tuweze kujenga uhusiano na urafiki, ile itaweza kufanya sisi tuwe na chama ile itatupeleka na tutakuwa na fraction of the government kama watu ya Western.
Viongozi hao wanashikilia kwamba njia pekee ya kuwa katika serikali ijayo ni kuungana na naibu rais William Ruto. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.